بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يقول الله تعالى: وأما من أوتي كتابه بشماله، na yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah, atasema laiti mimi nisingepewa kitabu changu. Tunarudia, tushasoma katika aya hizi. Walam adri ma hisabiyah, na nisingejua ni nini hisabu yangu. Ya laitaha, laiti angelikuwa mauti, kanat alqadiyah, ni yenye kumaliza kila kitu, tusingefufuliwa. Ma aghna anni maliyah, haikunisaidia mimi mali yangu. Halaka anni sultaniyah, zimeniishia mimi hoja zangu. Halaka anni sultaniyah, zimeniishia mimi hoja zangu. Khudhuhu, wataambiwa zabani ya mkamateni. Faghulluhu, na mumtie pingu. Thumma aljahima salluhu, kisha kwenye moto wa jahimu mtieni. Thumma aljahima salluhu, kisha katika moto wa jahim mtieni, ay adkhiluhu an-nara. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu, kisha katika minyororo ambayo kipimo chake ni dhiraa 70 muingizeni, ay adkhiluhu fiha silsila. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, hakika yeye alikuwa hamuamini Allah aliye mkubwa. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, hakika yeye alikuwa hamuamini Allah aliye mkubwa. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala haimizi juu ya kumlisha maskini. Ay la ya'muru bisadaqa, wahamrishi sadaka. Kadhalika wala haimizi nafsi yake juu ya hilo. Na taamu hapa kwa maana ya it'am, taam ni ismu masdar bi maana al-it'am, kwa amekusanya baina ya kufru billahi azza wa jal wal bukhl bin ni'ma, amekusanya vitu viwili, baina ya kumkufuru Allah azza wa jal pamoja na kuikufuru neema yake subhanahu. Wala yahuddu, wala haimizi ala ta'ami almiskin, juu ya kumlisha maskini. Kwa ta'am kwa maana it'am. Falaysa lahu alyawma hahuna hamim, basi hana yeye leo hapa ndugu mwenye huruma. Qaribun yahmihi min al'adhab, wa hamimun ismu laysa wa khabaruha aljar wal majrur lahu, wa hahuna halun min hamim. Basi hana yeye leo hapa ndugu mwenye huruma, hana wa kumhurumia. Wala ta'amun, wala hana chakula, illa min ghislin, isipokuwa usaha wa watu wa motoni. Ghislin, alghusala sadidu ahli an-nar, Walmuradu huna sadidu ahli an-nar. La wala ta'amun, wala hana chakula, illa min ghislin, isipokuwa usaha wa watu wa motoni. Walmuradu bilghusala min ghislin ay alghusala, walmuradu bihi huna sadidu ahli an-nar kama thabata dhalika an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. La yaakuluhu illa alkhati'un, hawakili chakula hicho ila wenye makosa. La yaakuluhu illa alkhati'un, hawakili chakula hicho ila wenye makosa. Alkuffar alladhina yaqdamuna au yaqdumuna ala aljaraim walkhataya al'idhami amda, makufari ambao wanaendea makosa makubwa kwa kukusudia. Kwa aya hizi tulizosoma inathibitisha kwamba kutakuwa ardhul ibadi ala Allah, kwamba waja watadhihirishwa mbele ya Allah azza wa jalla. Pia kuna kashfu khashfaya as-suduri, kuyafunua yaliyojificha katika nyoyo, wa idhaharuha yauma alqiyama, na kuyadhihirisha siku ya Kiyama. Kadhalika aya hizi kuna tayisul kuffari, kuwakatisha tamaa makafiri, an yaktumu llaha shay'an yawma alqiyama, kuwa wao watamficha Allah kitu chochote siku ya Kiyama, hawawezi. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fi alqubur wa husila ma fi as-sudur inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Kwa hakuna kitakachoweza kujificha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si siku hiyo tu, siku zote. Kisha anasema Allah jalla wa ala, fala uqsimu bima tubsirun, ninaapa kwa vile mnavyoviona. Fala uqsimu bima tubsirun, ninaapa kwa vile mnavyoviona. Alfa'u litafri'i haythu furigha ala ma taqaddama إثبات إنزال القرآن من الله الذي هو طريق الإخبار بذلك كله. فلا أقسم، ninaapa. La, wanasema ni zaida litakid, eh? Kwa ninaapa bima tubsirun, kwa vile mnavyoviona. Wama la tubsirun, na vile msivyoviona. Na hapa kwa vitu vyote. Faqad amma hadha alqasamu jami'a al-ashya'i 'ala ash-shumuli li'annaha la takhruj 'an mubsarin wa ghayri mubsarin فشمل الغيب والشهادة والخالق والمخلوقين. ومن هنا قيل إن هذا أجمع قسم في القرآن. Wanasema alipoapa Allah tabaraka wa taala kwa vile vinavyoonekana na visivyoonekana, itakuwa ameapa kwa kila, ameapa kwa vitu vya ghaib na vitu vya ashahada. Kwa hiyo kiapo hiki kimeenea vitu vyote, hakitoki hapo chenye kuonekana wala kisichoonekana, ghaibu na ashahada, khaliq na makhluqin. Na kwa sababu hii baadhi ya wanawachuoni wamesema kiapo kilichokusanya zaidi katika Qur'ani ni hiki. Haya yameelezwa na Ibn al-Qayyim katika Tibyanu fi Ulumi al-Qur'an. Innahu, hakika hii Qur'ani, innahu, hakika hii Qur'an, la qawlu rasulin karim, ni kauli ya mjumbe mtukufu. Adafa alqawla ila ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam li'annahu al-muballigh lahu, akaegemeza kauli hapa kwamba Qur'ani ni kauli ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ndiye mwenye kuifikisha. Fahiya idafatu tabligh, ni idhafa ya kufikisha, la ibtida'in, na sio kuanza. Katika suratu Takwir kule ameegemeza kauli hii kwa mjumbe, lakini mjumbe wa kimalaika ambaye ni Jibril. Innahu la qawlu rasulin karim dhi quwwa, hakika hiyo Qur'ani ni kauli, ni neno la mjumbe mtukufu mwenye nguvu. Inda dhil arshi makin, Jibril alayhi salatu wassalam. Na katika sehemu nyingine katika surati Tauba Allah subhanahu wa ta'ala ameegemeza kwamba Qur'ani ni maneno yake. Kadhalika katika suratul Fath aliposema wa in ahadun minal mushrikina istajarak faajirhu hatta yasma'a kalam Allah, na yoyote katika washirikina akikuomba nusra, akikuomba hifadhi, mpe hifadhi, mpe nusra ili ayasikie maneno ya Allah. Na katika suratu Al-Fath imekuja yuriduna ayubaddilu kalam Allah, wanataka kuyabadilisha maneno ya Allah. Kwa hiyo rasul, innahu laqawlu rasulin karim, hakika hiyo Qur'ani, hii Qur'ani ni maneno ya mjumbe mtukufu, anakusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na idhafa iliyokuwepo hapa ni idhafatu tablighi. Kisha anasema wama huwa biqauli sha'irin, na haikuwa hiyo Qur'ani ni kauli ya mshairi. Wama huwa, na haikuwa hiyo Qur'ani, ay al-Qur'an, biqauli sha'irin, ni maneno ya mshairi. Alba'u litakidi nafi, ba imekuja hapo kwa ajili ya kutilia mkazo nafi. Semaje Ibn Malik usuba وبعدما ولا جرب الخبر، نسمعي وبعد ما وليس، وبعدما وليس جرب الخبر، nasema hivyo وبعدما وليس جرب الخبر، baada ya maana laysa imejurisha ba khabari, khabari inakuja kujurisha, lakini kwa lengo la kutilia taakidi pale. Wama huwa biqauli sha'irin, na haikuwa hiyo Qur'ani ni maneno ya mshairi. Qalilan ma tu'minun, ni kidogo mno mnavyoamini. Qalilan ma tu'minun, ay tu'minuna imanan qalila, mnaamini imani ndogo. La yanfa'u. Wama huwa biqauli kahin, wala si kauli, wala haikuwa hiyo Qur'ani ni kauli ya kuhani. Wala biqauli kahin, wala si kauli ya kuhani. Qalilan ma tadhakkarun, ni kidogo mno mnavyoonyeka. Wama huwa, hakuna huwa, wala biqauli kahinin, wala biqauli kahinin, wala haikuwa ni kauli ya kuhani. Qalilan ma tadhakkarun, ni kidogo mno mnavyoonyeka. Alkahin huwa alladhi yukhbiru an almughayabat fi almustaqbal, kuhani ni yule ambaye anaelezea mambo yasiyoonekana, tena mambo ya mbele, kutakuja hivi na hivi, kutakuwa na mtu mkubwa sana au atafariki mtu mkubwa sana, atakuwa kadha wa kadha, kama waliotabiri katika mambo mbalimbali, utabiri wa namna ile wa mambo ya ghaib, wanaitwa makuhani. Kadhalika wanajimu. Kadhalika yukhbiru amma fi dhamiri musta'inan bishayatin, mtu anaelezea habari yaliyomo ndani ya dhamiri ya mtu, makusudio yake na moyo wake, anaelezea habari za yale yanayopita katika moyo wa mtu akitaka msaada wa sheitani. Ukienda kwake, ukifika, kaa hapa, habari zako zote niko nazo, wewe umekuja, umetokea mahali fulani, shida yako ni kitu fulani, wewe kweli si kweli, taire bwana. Kuhani huyo ndo kazi yake. Kwa hiyo mtu huyu anaitwa kuhani, yukhbiru amma fi dhamir musta'inan bishayatin. Ukienda kwake wewe Muislamu, ukienda kwa kuhani ukamuuliza tu, man ata arrafan au kahina fasalahu, atakayemwendea kuhani au arraf, piga ramli yule, akamuuliza an shay'in la tuqbalu lahu salatuhu 40 laila, haitakubaliwa sala yake kwa muda wa siku 40, ni usiku 40. Alhadithi inda Muslim. Ndio hivyo. Ile nyingine Amepokea Abu Daud na wengineo. Hadithi la fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Kwa hiyo haifai kwenda kwa kuhani, wala haifai kumsikiliza kuhani na utabiri wake, wala kusoma utabiri wake. Pengine huja kwenda, lakini umenunua magazeti, kazi yako kuangalia nyota. Wewe nyota yako ikoje leo? Wewe nyota yako ni ipi? Mizani, punda, mashuke, upinde, simba au nini, ndoo. Wana dini zao zile, sawa. Kuna nge al-aqrab, kuna saratan, kaa wanamuita hivyo. Kwa zile nyota, wewe nyota yako umezaliwa mwezi fulani, basi kazi yao ni kufanya mambo kama hayo, kuwapotosha watu. Sasa wao wanasema Muhammad ni kuhani. Hao tangu zamani mpaka leo wenye kuupinga Uislamu wanautuhumu Uislamu kwa mambo kama hayo, kuhani, mashetani, lakini wao ndio wanaofanya ukuhani. Mafunzo yao yote ni kuhani, kuhani na uganga uganga basi. Lakini hapo hapo kigeuka wanautuhumu Uislamu. Na Uislamu unayapinga mambo haya. Wao hawayapingi. Mapepo yote wanayo wao. Uislamu haukubaliana na vitu kama hivyo. Wama biqauli kahinin, wala si kauli ya kuhani, qalilan ma tadhakkarun, ni kidogo mno mnavyoonyeka. Tanzilun min rabbil alamin, tanzilun min rabbil alamin, ni uteremsho kutoka kwa Mola wa viumbe. Hii Qur'ani ni tanzil, ni uteremsho min rabbil alamin, kutoka kwa Bwana wa viumbe. Huwa tanzil, kwa maana ni masdar waqa'a mawqi'a ismi al-maf'ul mubalaghatan fi ithbati nuzulihi, ay munazzal. Tanzil bimaana munazzal, teremsho, yenye kuteremshwa kutoka kwa Mola wa viumbe. Ibtidauhu wa inshauhu, kwa sababu mimi ni ibtidaia. Kwa hiyo katika aya hizi tumeona kwamba Al-Qur'an ni kalamu Allah azza wa jalla, ni maneno ya Allah jalla wa ala, na ndani yake kuna raddu ala al-ash'ira, majibu dhidi ya ash'ira na raddi dhidi yao, alqailina, wenye kusema bi anna kalam Allahi ma'nan wahida, kwamba maneno ya Allah ni maana moja tu, ay la tataaddadu fihi, yataaddad, bali taaddud fima huwa ibaratun anhu. Sema kwa hiyo haya yote ni ibara, maelezo ya maneno ya Allah, kwa sababu kalamu Allah ni nafsani, si kwa harfu wala kwa sauti, ni maneno ya kinafsi. Kwa hiyo Jibril alikuwa akifafanua, akieleza. Ta'ala Allahu amma yaqulu haula'i adh-dhalimuna 'uluwan kabira. Haya, kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuthibitisha ya kwamba hii Qur'ani ni maneno yake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hawezi kuongeza hata neno moja. Na hii ndio miza au upambanuzi na utofauti mkubwa uliopo baina ya Qur'ani na vitabu vingine. Vitabu vingine Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha kwamba baada ya kuteremshwa kuna watu walivichezea, wakaingiza mikono yao, wakafuta baadhi ya vitu, wakaongeza baadhi ya vitu, wamepunguza na wakaongeza, na wengine wakayabadilisha. Ila Qur'an, Qur'ani haina mabadiliko, na wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na nafasi ya kuweka neno lolote katika Qur'an. Anasema Allah subhanahu, walau taqawwala alaina, na lau angetuzulia sisi, walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, na lau angetuzulia sisi baadhi ya maneno, huyu Muhammad angezua. Lau ni shartiya ghairu jazima, la taqawwala hapo ni fi'li sharti, jawabu yake la akhadhna minhu bil yamin, tungelimkamata kwa mkono wa kuume. Walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, maana yake law iftara alaina ونسب إلينا بعض الأقاويل. أقاويل جمع أقوال، na أقوال ni jamu ya qaul.
Kwa hiyo iko katika sighatu muntaha aljumui, kama vile bait yujma'u ala abyat wa abyat yujma'u ala abayit, ala abayit. Kwa ni jamu aljam'i, ni samai, sio kiasi, samai imesikiwa kutoka kwa Waarabu hivyo, si masala ya kupima pima. Kwa hiyo alaqawil ni sigha ghalaba istimaluha fi alaqwal alkadhiba allati la asla laha. Neno alaqawili sasa latumika kwa Waarabu kwa maana ya maneno ya urongo, maneno yote ya uongo. Ukishasema alaqawil basi itakuwa huo ni uzushi, maneno ambayo hana asli. Sasa huyu Muhammad lau angezua, angetuzulia sisi baadhi ya maneno ya uongo, la akhadhna minhu bilyamin, tungelimkamata kwa mkono wa kuume. La amsaknahu biyamini, tungemkamata kwa mkono wa kuume. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungemkata mshipa wa moyo. Alwatin ni irqun muttasilun bilqalbi idha quti'a mata sahibuhu, ni mshipa unaoambatana unaoungana na moyo, ukikatwa hapo hapo mtu anakufa. ويعرف الآن بأنه الشريان الرئيس الذي يغذي جسم الإنسان بالدم النقي الخارج من القلب. Nafahamika kwamba sasa hivi ni ile mishipa muhimu ya msingi kabisa ambayo ndiyo inayomwaga damu katika kiwiliwili cha mwanadamu, damu iliyo safi kutokea kwenye moyo. Jamu yake ni wutun wa autina alwatin. Thumma laqata'na minhu alwatin, kwa maana tungemwangamiza sisi mara moja kabisa, tusingemsubirisha. Fama minkum, na hakuna kati yenu, fama minkum min ahadin, na hakuna kati yenu yoyote, anhu hajizin, mwenye kutuzuia na yeye. Hakuna kati yenu yoyote. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, na hakuna kati yenu yoyote mwenye kutuzuia. Tukitaka kufanya hilo hakuna atakayetuzuia kwamba mwache, usimfanye hivyo, achana na, akatuzuia kwamba usifanye. Hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lake lipite lapita. Wama lahum min dunihi min wal, kama anavyosema katika nyimbo, hawana wao kinyume chake Allah mtetezi, hawana mtetezi watu. Allah subhanahu wa idha arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu, anapotaka Allah tabaraka wa taala kwa watu wowote adhabu, su'an adhabu, fala maradda lahu, hapana wa kuizuia mwenye kuirudisha. Wama lahum min dunihi min wal, kwa hiyo hakuna wa kutetea Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuwaadhibu watu. Haya, nasallallahu alafia wassalama. Kisha anasema wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin, wa innahu, na hakika hiyo Qur'ani, latadhkiratun lilmuttaqin, ni ukumbusho kwa wenye kumcha Allah. Wa innahu, na hakika hiyo Qur'ani, latadhkiratun, ni ukumbusho, ni mauidha. Latadhkiratun ism masdar jia bihi fi mawdhi ismi alfa'il mudhakkirun, kwa ni mubalagha fi wasfihi bikaunihi mudhakkiran billahi wa shar'ihi. Kuna mubalagha hapo wa kusifiwa Qur'ani kwamba ni yenye kuwakumbusha watu na Allah na sheria yake. Kwa hiyo imeitwa Qur'ani dhikr, imeitwa Qur'ani ni tadhkira, kama ilivyokuja illa tadhkiratan liman yakhsha katika surati Taha. Imeitwa dhikra, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Na hapa anasema wa innahu latadhkiratun, na hakika hiyo Qur'ani ni ukumbusho au ni yenye kuwakumbusha lilmuttaqin, wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa katika faida ya aya hizi zinaonyesha kuthibitisha ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna alivyotakaswa na kusema urongo, Hawezi kumzulia Allah tabaraka wa taala maneno ya uongo ambayo hakuambiwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwa hamkubali wala hamthibitishi, hampi nafasi mwenye kumkadhibisha, bali atamuadhibu tu. Yani mwenye kumzulia uongo, ukasimama wewe ukadai Uislamu, ukadai wewe ni nabii, ukaanza kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo kwamba wewe wateremshiwa wahi, haya kayasema Allah tabaraka wa ta'ala, na una akili timamu, Allah subhanahu wa ta'ala hatakuacha, bali yantaqim minhu, Allah atamuadhibu tu. Na huenda akampa nafasi, yumhiluhu qalila, akampa muhula kidogo, lakin la budda an yantahi amruhu ila alhalak, la budd, hapana budi kufikia mwisho jambo lake kwenye kuangamia, kwa sababu jambo la kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kisha anasema Allah subhanahu wa inna, alipotaja burhan na hujja za ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwamba Qur'ani ni haki, na wenye kunufaika na Qur'ani ni ahlu taqwa, ni wale wenye kumcha Allah na kumwogopa, ndio wanaonufaika na Qur'ani. Akasema wa inna lana'lamu anna minkum mukadhibin, wa inna lana'lamu, na hakika sisi tunajua, anna minkum mukadhibin, kwamba kuna kati yenu wenye kukadhibisha. Tunajua kwamba kuna kati yenu wenye kuikadhibisha hii Qur'ani. Wa inna lana'lamu, na hakika sisi tunajua, anna minkum, kwamba kuna kati yenu mukadhibin, wenye kuikadhibisha hiyo Qur'an. Wa innahu, na hakika hiyo Qur'ani, la hasratun ala alkafirin, ni majuto kwa makafiri. Ashaddu dhamb, katika hili wanasema vibaya kabisa, ni sababu ya kupata masikitiko na majuto siku ya Kiyama kwa sababu ya kuikadhibisha Qur'an. Allahu akbar. Allah hatawaacha. Wanaona kwamba Qur'ani, maneno ya Qur'ani ni kama vile maneno kina Lenin, kina Marx, kina nani, ni wale watu ovyo ovyo wanaona kwamba ni watu wenye mafikra, basi Qur'ani na maneno yale watu sawa tu. Si sawa wala halingani alfa marra. Sawa. Wa innahu la haqqul yaqin, na hakika hiyo Qur'ani ni haki ya yaqini, kwani idafatu sifati mawsufi ila sifa, idafatu almawsufi ila sifa, ay ila alhaq alyaqin, ay athabit almuhaqqiq alladhi la shakka fihi. Wa innahu la haqqul yaqin, kwa ile mausufi amedhifishwa kwenye sifa, ilikuwa la alhaqu alyaqin, nasema la haqqu alyaqin, na kwa hakika hiyo Qur'ani ni haki ya yaqini. Fasabbih bismi rabbikal azim, basi litakase, fasabbih, basi litakase, bismi rabbikal azim, jina la Mola wako aliye mkubwa. Maana tasbihu manake tanzihu, ay nazzih rabbaka an kulli ma la yaliqu bijalalihi wa kamalihi, mtakase Mola wako na kila ambalo halinasibiani halilingani na utukufu wake subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wake. Wadhkurhu bismihi alazim, na mtaje kwa jina lake kubwa. Alba'u lita'diya, alba'u lita'diya. Aliposema fasabbih, ilipoteremka hii fasabbih bismi rabbikal azim, qala sallallahu alayhi wasallam ij'aluha fi ruku'ikum, ijalieni hiyo katika rukuu yenu. Kwa hiyo useme subhana rabbiyal azim. Sawa. Bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Saala sailun bi'adhabin waqi, ameomba mwenye kuomba adhabu wenye kuwashukia, lilkafirina, makafiri. Laisa lahu dafi, hakuna mwenye kuizuia. Saala sailun bi'adhabin waqi'in lilkafirin, ameomba mwenye kuomba adhabu wenye kuwashukia makafiri. Laisa lahu dafi', hakuna mwenye kuizuia. Min Allahi, kutoka kwa Allah, dhil ma'arij, Mwenye vipando vya malaika. Dhil ma'arij, mwenye vipando vya malaika. Ta'ruju al malaika. Naam, ايوه ما زال. ذي المعارج العروج الصعود والارتقاء. المعارج معرج أو معراج، وهو آلة الصعود من سلم ومدرج أو جمع معرج، وهو طريق الصعود. ومعنى ذي المعارج أي ذو المصاعد التي تصعد بها أو فيها تصعد فيها الملائكة إليه بالأرواح وبأعمال العباد. Anakusudia vile vipandio vya malaika ambavyo malaika wanapanda kwenda kwake na roho za waja, pia roho zikishachukuliwa zapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala, amali zapelekwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema na Ibn Jarir anasema dhil ma'aji dhul uluwi wad darajati wal fawadil, mwenye utukufu, kama qala ta'ala rafi'u darajat. Ta'ruju al malaikatu war ruhu ilayhi, wanapanda kwake malaika na ruhu Jibril, fi yawmin kan, katika siku ambayo kana miqdaruhu, katika siku ambayo makadirio yake 50,000 sana, ni siku 50,000. Ta'ruj yani yufidu al-istimrar fi yawmin, katika siku ambayo kana miqdaruhu 50,000 sana, imekuwa ambayo makadirio yake ni siku 50,000 min as-sinin al-ma'rufa fi ad-dunya. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin, falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Naam, sasa kuanza katika darasa iliyokuja sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi. Kama kuna asila, kuna mudakhala, kuna iktirahi yoyote, tafadhalu. Hakuna tuswali. Tafadhali. Swali wala na swali?
Jawabu sahihi,
Atakiwa kuangaliwa masaili haya, wanasemaje ahlul ilmi?
sababu labda hawezi
Hakuna kulipa. Kadhalika kama kuvunja masanamu,
kwa sababu akienda mahakamani utamwambia kwamba jambo la haramu mimi siwezi kulipa. Sasa
kadhalika kuvunja alatul maazif.
lakini sasa kuna muakhadha wa daula na mambo kama haya ndio wale
Ndio maana nikasema kuna haja kuangaliwa wanasemaje ahlul ilmi, kwa sababu aslan hakuna madeni ya aina hiyo. Yaani mtu amechukua mkopo wa riba, pengine hawa ilimzidi katika nafsi yake, ajua riba haramu, lakini akadanganyika, akaenda akachukua mkopo wa riba, au alikuwa hajui kwamba ni haramu, aona kwamba hii ni faida tu, haina neno. Wengi wanajua, sio kama wajui, lakini hawa ya nafsi. Au mtu alikwenda kwa mganga, sasa adaiwa kule mbuzi, adaiwa kuku au adaiwa pesa, nitakufanyia mimi dawa, alafu ukipona utaniletea pesa yangu. Akafanyiwa aliyofanyiwa, pengine akapona au hakupona, lakini adaiwa na mganga, pengine adaiwa 60,000 huko, akatakiwa zilipe. Akafahamu baada ya kusoma tauhidi kwamba yale ni mambo ya haramu, hayafai. Au alipigiwa ramli, atakiwa alipe pesa. Je, atalipa? Asili ya hasa hakuna kulipa, sababu ile jambo tayari la haramu. Mfano wake ni kama hivyo, mtu ameyavunja masanamu, hatalipishwa. Amepasua, amevunja alatul maazif, vyombo vya miziki, hakuna kulipa, hatalipishwa. Lakini kuna masala sasa ya kiserikali katika nchi kama hizi, upelekwa kwa kadhi, utapelekwa kotini huko mahakamani, utakutana na mama hakimu au bwana hakimu yuko pale na wazee wa baraza, wevunja vitu vya watu, takiwa ulipe. Amri ya mahakama. Unatakiwa kuangaliwa ahlul ilmi wanaeleza nini, wa ila dhahiri yake nadhani katika mambo tu ya dharura kama haya. Sijajua, wallahu aalam, wanasemaje ahlul ilmi katika hilo.
Ikiwa ni mutar aweza kukwepa, hawezi kukwepa, basi inaonekana ataingia katika malipo.
Naam. Swali lingine, jazakallahu khairan. Watu wa
Na mfano wa hayo, mtu kakopeshwa kinguvu nguvu, labda mwanafunzi wa chuo kakopeshwa, kaingizwa pesa, hawezi kuzirudisha, hakuna kumrudishia, alafu adaiwa, kuna riba ya 6%. Sasa hivi asilimia ngapi? Ukipata kazi wakati huko huko mathalan, waambie walipa ile riba ya watu. Lakini kama ni kwa kuipigania hasa, watafuta wasita ukopeshwe. Sasa mambo mengine waitaka ile wewe. Huwezi kuambiwa hii ni dharura. Naam.
jazakallahu khairan.
Yeah.
Kuna pia masuala ya mtu anaweza kumpata binti au binti akapatikana kijana akataka kumuoa, lakini hasa katika upande wa binti wazazi wake ni kama vile tulifahamu Makadiani au Shia, yani jullu wale akriba na aulia.
Auliya,
Sijui sasa kijana wa sunna katika hili anafanyaje, kwa sababu kuna tasarufati huko nyuma tuliwahi kuziona masala ya watu kuwafuata maimamu katika misikiti ya karibu.
tumia mic watu wasikie, maana watu wasikie. Wanawasikia unasemaje? Pamoja na kuchunga wakati. Dakika tatu za kuuliza swali. Ujibu kwa ngapi?
Jazakallahu khairan.
Yako.
Tasema kwamba kuna wakati natokea amefahamu binti sunna, lakini kupitia yani wazazi wake na watu wa karibu yake ni kama Shia, Rafidha au Makadiani, Ibadhia na mfano wa makundi kama hayo. Sasa kuna tasarufati zinafanyika labda baadhi ya vijana, nikasema hata huko nyuma tushawahi kuona wanapokataa wa mawalii watu kuwachukua labda mtu rafiki yake, inawezekana ustadhi au imamu akaozeshana,
Bwana akikubali, mfano Kadiani kakubali, tujalie au mwingine amekataa.
hakubali. Sasa ndio tuzungumza kwa sura.
Tujalie amekubali.
Naam.
Mfano Kadiani kama Kaluta kakubali.
Sasa kama hukumu ya kuwa ni kafir pia itakuwa haitofaa tena.
Endelea na swali lako.
Sasa sura iliyopo kwamba wamekataa wale wazazi kumwozesha mtu huyo wa sunna kwa sababu si katika wao. Je, yeye sasa hukumu yake ni nini kwa nchi kama hizi zetu?
Mimi ninachokifahamu wallahu a'lam, sijui yuko katika mwenendo wa salaf ulivyokuwa huko nyuma, sijui wote, lakini ninachofahamu ni kwamba mtu akirudishwa na auliya albint, basi atatafuta mke mwingine, si ndio hivyo? Kwa maana idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajieni nyinyi yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia zake, muozesheni. Illa taf'alu, msipofanya, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir au fasadun arid, msipofanya itapatikana fitna katika ardhi na ufisadi mkubwa. Sawa. Tunajua kuna fatawa za baadhi ya ahlul ilmi kama Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala akitoa maneno makali dhidi ya auliya na mpaka kutoa ruhusa watu kumkiuka ule walimu, ili watiwe adabu hawa wenye kukataa bila ya sababu za msingi. Lakini sasa unatarajia nini kwa mtu fasik? Unatarajia nini kwa mtu mubtadi? Tena wengine bid'a yake ni mukaffira. Alafu nisau kathirat. Unajua mtu mwingine wakati mwingine akaona kwamba mimi nisipomuoa huyu basi nafa, tamkosa vipi mimi huyu? Zile akili za ujana zile, kwamba mimi siwezi kumkosa huyu, kwa lazima nipambane nimpate huyu. Lakini pia angalia heshima yako na makana yako na mengineyo. Hawataki, خلاص achana nao, angalia njia nyingine. An-nisa'u wanawake ni wengi wengi, alhamdulillah, pengine ni wazuri zaidi kuliko unataka kumuoa. Na kama lengo lako ni zuri, Allah atakufanyia makhraj bila shaka.
Kwa hiyo mara nyingi ndoa hazilazimishwi, na ndoa za kulazimishwa kutoka kuforce lazima iwe hivi. Sikuna istikhara. Istikhara maana yake nini sasa? Sasa watu wengi katika shababu wana wahaka huo, kwamba sasa mawalii hawataki, au mawalii wenyewe ndio sura zao kwa namna hiyo, ataka kulazimisha tuondoke, tutafute kadhi huko tukaolewa, tukaozeshana. Ya nini? Sasa hakuna haja ya kufanya hivyo, hakuna haja ya kufanya hivyo. Kama lengo lako ni kuoa mwanamke kwa ajili ya ifa na upate maisha, basi tafuta. Wako wengi wanawake, wako wengi tu. Ikiwa ummahatul mu'minin, Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa wana sema katika suratu At-Tahrim, asa rabbuhu in talaqakun an yubdilahu azwajan khayran minhun. Wafikirie kina nani? Huenda basi kama ikiwa huenda Mola wako kama utawaacha hao ukawataliki hao, Allah Mola wako hakika Mola wako atakubadilishia wewe wanawake waliokuwa bora zaidi kuliko hao, kuliko Aisha, kuliko Hafsa, kuliko Zainab binti Jahsh, wote hao kina Sauda wote. Sasa utasawari wanawake wengine kutoka peponi hapa hapa duniani. Kwa hiyo wewe usiweke akili hiyo kwamba mimi nikimkosa fulani, wengine wanajua tie kitanzi basi na kunywa sumu basi kadhia maisha, nimemkosa mwanamke fulani. Ujinga ni ujinga. Kwa hiyo watakiwa ufute fikra hizo, hasa hasa kwa maduati, kwa sababu ni jambo ambalo linawaharibia sana. Haina haja kuwatorosha banati za watu, ukienda naye ukamficha mahali, watafuta walio, watafuta kadhi kwa kuozeshe mambo. La, haina haja kufanya hivyo. Angalia mazingira unayoishi na mahali ulipo na jambo unataka kulifanya. Umefahamu? Maelezo yatakuwa yamejitosheleza. Najua kuna watu watakuuliza tena zaidi ya hapo, yani juu ya jambo hili tumelifungua, watakuuliza maswali hapo hapo juu yake, lakini yatosha. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah. Naam, abu sikia huko. Tafadhali.
Barakallahu fik.
Wa fikum barakallah.
Aya ya 42,
Naam.
aya ya 42, wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun, tafsiri kwa maana ya kuonyeka ya ufafanuzi kwa sehemu ya tadhakkaruni, manake dhati yake ni ukumbusho.
Yes, ndio kukumbuka, kuonyeka, tadhkira manake ni kuonyeka, kuwaidhika. Alafu ma masdaria
Kuna uwezekano wa kusema labda kidogo mno mnavyokumbuka.
kidogo mno mnavyokumbuka. Inawezekana kwa sababu tunafasiri ni tafsiri ya lazim. Tafsiri ya lazim, lazimu limaana, kwa sababu wakati mwingine kutafsiri neno kwa neno, alafu ule muradi kwenye lugha unatafsiria haupo, kwa unakimbilia kwa maana ambayo ni allazim. Ndio maana ya tarjama, kwa sababu muradi pale ni kuwaidhika, ni mauidha. Naam. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu.